Mtazamaji wa ITV, msikilizaji kupitia Radio 1 na Capital Radio, na wewe unatufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kukaribisha sana Ijumaa hii ya leo kwenye Kipima Joto, kipindi ambacho kinakujia mara moja tu kwa wiki kwa muda wa saa 2 kuanzia saa 3 hii mpaka pale inapotimia saa 5 kamili za usiku. Na katika kipindi hiki tunazungumza masuala mbalimbali yale ya kisiasa, uchumi, afya, maendeleo ya jamii, sayansi na teknolojia yake, usalama wa raia na mali zao, hali kadhalika habari za kimichezo na burudani, mradi tu mada hiyo iwe imetokea katika jamii yetu. Utakubaliana nami ya kwamba kwa sasa kila kona utasikia kuhusu muswada wa bima ya afya kwa wote, na mwezi ujao unapelekwa bungeni uweze kujadiliwa na wabunge, na ukipitishwa na hatimaye ukifikia Mheshimiwa Rais akausaini utakuwa ni sheria. Kitu cha muhimu tunaangalia endapo utapitishwa, usimamizi na utekelezaji wake umewekwa vipi ili lengo lake liweze kufikiwa. Na ndio maana leo kwenye kipindi hiki tumekuwa na mada ambayo inasema kuelekea bima ya afya kwa wote, nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji? Mada yetu leo inasema kuelekea bima ya afya kwa wote, nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji? Mimi ni Isaac Mpayo ambaye nitaongoza kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho, na pamoja nami hapa studio tunaye Dr. Baghayo Saqware, yeye ni kamishna wa bima kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Hayo tunazungumzia juu ya TIRA. Daktari Saqware, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Tunafurahi kuwa na wewe.
Asante sana.
Halikadhalika hapa studio tunaye mfamasia George Mwita, yani anatoka Baraza la Kampuni zinazotoa Huduma za Bima za Afya chini ya Chama cha Kampuni zinazotoa Bima nchini. Mfamasia Mwita, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tunafurahi kuwa na wewe.
Asante sana.
Hapa studio pia tunaye Anselmi. Anselmi huyu ni mwakilishi wa Umoja wa Washauri wa Masuala ya Bima. Bwana Anselmi, karibu sana.
Shukrani sana.
Tunafurahi pia kuwa na wewe.
Asante sana.
Mtazamaji na msikilizaji, utawadia wakati ambapo nitakukaribisha uweze kushiriki pamoja nasi. Najua mada hii na kuhusu pia moja kwa moja, kwa sababu kama huna afya mambo mengine yote yanakuwa ni tabu tupu. Kwa hiyo nitakukaribisha uweze kuuliza maswali ama kutoa maoni yako tunapojadili juu ya bima ya afya kwa wote, na tunapoanza kipindi hiki moja kwa moja, kwa sababu tunao watu wa TIRA, ninafahamu kwamba wao ni wasimamizi wa masuala ya bima hapa nchini. Bila shaka ni wakati mwingine mzuri ambao kama kuna mtu ni mara ya kwanza nafahamu juu ya TIRA, kwa kifupi sana tufahamishe ninyi ni wakina nani na majukumu yenu kwa kifupi sana. Karibu daktari.
Asante sana mtangazaji. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya bima sura namba 394. Taasisi hii iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango na inaongozwa na kamishna wa bima na naibu kamishna wa bima kwa upande wa Zanzibar. Lakini management ya mamlaka inasimamiwa na Bodi ya Bima ya Taifa, National Insurance Board. Sheria namba 394 imeainisha majukumu ya mamlaka. Kwa uchache, majukumu yetu ya uanzishaji wa mamlaka, moja ni kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma za bima hapa nchini. Na ndugu mwananchi, watoa huduma wamegawanyika sehemu mbalimbali. Kuna watoa huduma ambao leo unawaona kama hawa Medical Council ni watoa huduma za bima za afya binafsi. Kuna watoa huduma kama washauri wa bima, insurance brokers, ambao mwakilishi wake unamwona hapa, nao tunawapa usajili na kutoa leseni. Kuna kundi kubwa la mawakala wa bima ambao nao tunawasajili na kuwapa huduma. Lakini kuna makampuni ya bima tunawasajili. Na kuna makampuni ya bima mtawanyo naye tunafanya usajili. Mpaka mwaka huu tumesajili watoa huduma wa bima kwa aina mbalimbali zaidi ya 1180. Lakini tuna kazi ya pili ya kusimamia uhai, ustawi na Ustahimilivu wa biashara ya bima kwa ujumla, kwa maana ya kufanya ukaguzi na usimamizi, kuangalia kwamba biashara ya bima hapa nchini pamoja na watoa huduma pamoja na mifuko ya bima au kampuni za bima binafsi zinakuwa endelevu, stahimilivu na zenye uhai, kwa sababu biashara ya bima ni sehemu ya biashara ya soko la fedha. Kwa hiyo ni muhimu kusimamiwa na kuangalia kwamba hakuna wakati wowote soko hilo au biashara hiyo inaterereka, kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza ikaleta matatizo kiuchumi. Kwa sisi ni wasimamizi wa kuangalia uhai, ustahimilivu na uendelevu wa biashara ya bima. Lakini tuna kazi nyingine muhimu ya tatu ya kulinda haki ya mteja wa bima. Pindi mteja anapokata bima kutoka kwa mtoa huduma wetu ambaye tumempa leseni, kwenye hii safari kunawezekana kwamba kuna haki zinaweza zikavunjwa. Kwa hiyo mteja wa bima akiona hajaridhika na huduma au namna alivyohudumiwa na mtoa huduma wetu, anatakiwa afike mamlaka, na sisi tutatafsiri sheria na kuangalia hii haki imesimama wapi, ni kwa mtoa huduma au kwa mteja wa bima. Kwa hiyo tuna kazi ya kulinda haki za wateja na ni kazi yetu ya kila siku. Lakini kazi nyingine ya mamlaka ni kuweka kanuni, miongozo na taratibu za kufanya biashara ya bima. Sisi ni kama marefarii kwenye uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu, na mchezo wote lazima uwe na taratibu, kanuni na sheria zinazotakiwa kufuatwa. Kwa sisi tunaweka kanuni, sheria na taratibu ambazo tumezitohoa kutoka kwenye sheria ya bima sura namba 394. Lakini tuna kazi vile vile ya kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya bima kwa kushirikiana na watoa huduma. Kwa ufupi sana, TIRA tupo na majukumu haya niliyokwisha taja, lakini tupo maeneo mengi hapa Tanzania. Tupo tuna ofisi zetu kanda kama sita. Tuna ofisi kanda ya kaskazini mkoa wa Arusha, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Dodoma, tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Dar es Salaam na Mwanza. Karibuni sana TIRA, asante sana.
Nakushukuru sana daktari kwa maelezo hayo ya awali, na nimefurahi nimekuachia makusudi watu waweze kuifahamu kidogo TIRA ni nini, na nimefurahi umeieleza vizuri, na moja kwa moja nitarudi kwako, lakini swali hili nielekeze kwa mfamasia ambaye anatoka baraza ambalo ni la kampuni zinazotoa huduma za bima za afya chini ya chama cha kampuni zinazotoa bima nchini. Unazionaje huduma za afya hapa nchini kabla tujatazama TIRA, lakini huduma zenyewe mnazionaje mpaka sasa?
Huduma za afya zipo. Nipo hapa kwa niaba ya makampuni binafsi, lakini huduma za afya zinatolewa na makampuni binafsi, lakini pia zinatolewa na sekta ya umma kupitia NHIF. Lakini kwa ujumla wa kusema wa huduma za afya kwa maana ya ugharamiaji wake, hapa nchini mpaka saa hizi ugharamiaji upo wa aina nyingi. Moja ya ugharamiaji ni ule wa kuchangia kupitia mifuko ya bima ya afya kupitia makampuni ya afya, lakini mingine vipo vikundi vya kijamii vinavyojiunga pamoja katika malengo tofauti, vinakusanya pesa pamoja kwa ajili ya kusaidiana katika shida. Kwa hiyo huduma za afya zinatolewa, lakini kwa mpaka saa hizi bado hazijafika kwa raia walio wengi. Tunasema uingiliaji wake katika jamii bado ni mdogo. Ndio maana hili suala la bima ya afya kwa wote siwezi kusema linakuja wakati mwafaka, lakini ni kama limechelewa, kwa sababu huduma ya afya ni hitaji la msingi la binadamu ambalo huwezi kusema lina muda fulani lilikuwa lihitajiki. Kwa hiyo tunaamini ujio wa hii sheria itapanua wigo wa makampuni kuweza nao sasa kuingia kwenye jamii zaidi na Na kuweza kutoa bidhaa ambazo zitafaa kwa watumiaji. Na hii inakuwa hivyo kwa sababu moja ya kizingiti ambacho kinaweza kawa kwa nini huduma zilikuwa zisambai sana ni kwa sababu ya nafikiri utamaduni wa kwetu, watu wakakukata bima mpaka mtu anaumwa, lakini mtu akiwa mzima anaona kukata bima ni kama vile sio muhimu sana. Kwa hiyo hii sheria ikija itatoa wigo zaidi ya makampuni kuingia sasa na kukata bima, kama ambavyo ilipita sheria ya kufanya ukataji wa bima ya vyombo vya moto kuwa lazima. Hakuna gari utapita barabarani liwe halina bima. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali na tunaunga juhudi hizi zinazokuja ili raia hasa wale wa kawaida wasio na uwezo basi ziweze kuwafikia na sisi tuweze kuingia zaidi katika.
Sawa, wewe unatoka kwenye baraza la kampuni, ni baraza la kampuni ambazo zinatoa huduma hizi za afya. Nimesikia bado kuna malalamiko mengi katika shughuli mbalimbali, na ndio maana nimekuuliza wewe utendaji wake unakuwaje, kwa sababu tunaangalia katika tulipofika na tunapoelekea. Hakuna maeneo ambayo yanahitaji kuwekewa msasa ili mambo yanyoke.
Of course katika jambo lolote lina pande mbili, lina mambo mazuri na changamoto zipo. Na changamoto zipo ili kutatuliwa. Katika utoaji wa huduma ya afya inahusisha wadau mbalimbali. Makampuni ya bima ni moja ya wadau, na sisi kama makampuni ya bima binafsi ni wadau kwa maana ya kwamba tunatengeneza bidhaa, tuna design bidhaa na tunawauzia wateja. Na kwa mantiki ya bima, mteja akinunua bima huwa ananunua ahadi kwamba nanunua bima, lakini nampa ahadi kwamba akipatwa na tatizo au akiumwa, basi mimi kama nilimuuzia bidhaa nitagharamia matibabu yake. Lakini wadau wengine wakubwa ni watoa huduma za afya pase wenyewe, mahospitali, huduma za afya kutolewa. Kwa hiyo katika muunganiko wa hawa wadau changamoto zinakuwepo. Nafikiri moja ya changamoto kubwa ambayo ipo na ambayo inafanya kuwe na pia na gharama kubwa za ununuaji wa bima ya afya ni udhibiti wa gharama za huduma za afya zenyewe. Nchi yetu saizi hatuna udhibiti wa huduma za afya. Ni kila mtu wa huduma ya afya anaweka gharama kulingana anavyoona biashara yake inaenda na uwekezaji iliyoweka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine udhibiti kukosa, unashindwa kucontrol zile gharama za matibabu. Sasa kwa sababu hizi gharama ndizo pia determinant za sisi bima za afya katika kuweka kiwango gani uweze kulipia. Kwa pia zinachangia hiyo hali kuwa nani. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo ni of course katika kuendesha bima na kuweza kuleta ufanisi inahitaji mifumo ambayo inaweza kufuatilia na wananchi waweze kupata bima ya afya pasipokuwa na usumbufu. Na tunazungumzia hii mifumo inahitaji uwepo wa umeme, uwepo wa kompyuta. Sasa tunashukuru, tunajua serikali ipo saizi katika juhudi za kusambaza umeme mpaka vijijini. Kwa hiyo tunaamini hizi juhudi zikiendelea na sehemu kubwa ya jamii ikawa na uwezo wa kupata hizi huduma za umeme, basi na mifumo yetu ya kusambaa kwenda kwa raia wa ngazi za chini mpaka vijijini itafika, na utoaji wa huduma tunaamini utaboreka zaidi. Ndio.
Sawa bwana, nikushukuru sana Bwana George Mwita. Nimekuuliza makusudi kwa sababu najua kuna mambo ambayo yamekuwa yakiulizwa sana wakati naandaa kipindi hiki, nimekuwa nikiulizwa maswali mengi, nikatamani wewe kwa sababu natoka kwenye kampuni ambazo zinatoa huduma za bima ya afya utakuwa umeyasikia mengine mengi na zaidi kuhusiana na swala hili. Lakini nikiuliza swali hilo hilo kwako, mwakilishi wa Umoja wa Washauri wa Masuala ya Bima, tukitazama hasa leo bima ya afya, tunaye mtu wa TIRA hapa ambaye ndio msimamizi mwangalizi, lakini pia yeye ndio msajili anayetoa leseni kwa shughuli mbalimbali na mwangaliaji wa huduma zote za bima. Unazionaje huduma za bima kwa kifupi mpaka sasa?
Kama nchi tumepiga hatua kubwa kwa kipindi cha takriban miaka 10 iliyopita kwenye sekta ya bima kwa ujumla, lakini kwenye sekta ya bima za afya kwa mahususi ambayo ndo tunayozungumzia leo. Leo hii tunazungumzia takriban asilimia 15 kama 14.7 ya Watanzania ndio wana bima za matibabu. Mtu anaweza akashangaa kwa nini ninasema tumepiga hatua, kwa sababu miaka miwili iliyopita tafiti zilikuwa zinatuambia takribani wa Tanzania asilimia kama 32 hivi mpaka 35 walikuwa wana bima za afya, na asilimia kubwa ilikuwa inabebwa na tunazoziita bima za jamii CHF, Community Health Funds, na kukawa kuna sister au cousin wake akiitwa Improved CHF, Improved Community Health Funds. Hizi zibeba takriban asilimia 25, na kama asilimia 7 mpaka 8 ni ilikuwa inabebwa na NHIF, na chache zilizobakia ilikuwa ni private sector na NSSF SHIB. Lakini study iliyokuja kufanywa mwaka jana ikaonyesha kwamba tumerudi nyuma. Tumetoka kwenye asilimia 32 tumerudi kwenye asilimia 15. Kwa hiyo tuna asilimia 85 wa Tanzania ambao hawako kwenye bima, hawana bima za matibabu, lakini una asilimia 17 ya Watanzania ambao walikuwa wana bima wametoka. Sasa hii inatuambia watu wetu wamejifunza, wameshajaribu, wanafahamu bima. Tuna asilimia 17 ambao tayari they have knowledge, wanauelewa. Tafiti ya Finscope ya mwaka 2017 wakati ule ilionyesha level ya uelewa wa wananchi ilikuwa iko chini sana masuala ya bima. Ilikadiria wastani labda asilimia 17 ya Tanzania wanauelewa masuala ya bima. Lakini kama mwaka 2021 tunaona asilimia 17 ya Watanzania wameamua kwamba hatutaki aina hii ya bima, inamaanisha wamepata uelewa fulani. Kwa hiyo moja kubwa ni tuna taasisi zinazotoa huduma za bima, tuna Watanzania ambao wanapata huduma ya bima, lakini tuna wadau mbalimbali ikiwemo serikali na sekta binafsi, wadau wa maendeleo ambao wanashirikiana kwa pamoja kuona tunafanyaje tuweze kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya bima. Ziko taasisi binafsi nyingi ambazo zinahusisha ikiwemo makampuni yanayotoa huduma za bima, lakini wapo insurance brokers ambao sasa hao wanashauri wananchi aina mbalimbali za bima na kuwasaidia namna ya kuweza kununua na kupata huduma za bima nzuri, lakini pia wanatengeneza huduma za bima au zinaitwa, unaweza kuziita bidhaa za bima. Kwa hiyo uwepo wa mataasisi haya na wadau hawa ambao wanashirikiana kuboresha upatikanaji wa huduma za bima ni jambo la maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu jambo la bima ya afya sio jambo jepesi. Unaona taifa kama Amerika, unaona ajenda ya Obamacare ile ni kama sisi leo tunavyozungumza hii bima ya afya kwa wote. Unaweza ukakumbuka jinsi ambavyo ilikuwa ni ajenda kubwa iliyombeba Obama wakati wa uchaguzi. Lakini pia jinsi ambavyo ileta mtikisiko baada ya Obama kuondoka, Bwana Trump akitaka kuiondoa. Kwa hiyo jambo la kuwapa wananchi huduma ya bima ya matibabu wananchi wako wote sio jambo dogo. Ni safari ndefu na ni kazi ngumu, na nafikiri tuko kwenye wakati ambao nisema kwa Kiingereza we are in a very interesting times. Tuko kwenye wakati ambao ni wa kufurahisha kuona tuna kama taifa tunatizama tunafanyaje wa Tanzania wote, akiumwa mtu yoyote wakati wowote, hatutasubiri tena ndugu aanze kuchangishana, huyu mtu akisubiri kufanyiwa upasuaji kwa sababu amekosa shilingi 500,000 ya kufanyia upasuaji.
Nikushukuru sana Anselmi, umetupitisha vizuri katika hilo, na moja kwa moja tujaribu kujikita katika mada yetu. Tunaangalia bima ya afya kwa wote, na cha msingi ni usimamizi na utekelezaji wake. Kabla ya kwenda kwenye usimamizi na utekelezaji, leo tuna bahati, tuna kamishna wa bima kutoka TIRA moja kwa moja. Kwa maelezo rahisi kwa Mtanzania ambaye anasikiliza au anatazama kipindi kwa sasa, unaweza kuambia nini kuhusiana na bima ya taifa kwa wote, ya afya kwa wote?
Asante sana. Bima ya afya kwa wote ni mwendelezo wa serikali kutaka kuona wananchi wake wanakuwa na afya nzuri, afya njema. Na Afya ni haki ya msingi ya mwanadamu, na afya vile vile ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa serikali inapotaka bima afya kwa wote ili watu wapate hiyo haki ya msingi ya kikatiba.
Mwingine anaweza kauliza daktari kwamba bima nyingine zipo na pengine kuna watu ambao wanazo bima hizi kama alivyosema watu wanauelewa asilimia kadhaa, lakini kwa nini bima ya afya kwa wote wakati huu?
Ndio naelekea huko huko. Kwenye utaratibu wa kupata afya kunahitajika kuwe na hospitali au jengo la hospitali. Kunahitajika kuwe na madaktari ambao watatoa matibabu. Kunahitajika kuwe na vifaa tiba, CT scan, diagnosis, vifaa vya kufanya diagnosis. Lakini kunahitaji, ukishakuwa na hivyo vitu bado hujamhakikishia huyu mtu apate matibabu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshajenga mahospitali mpaka kila kijiji, dispensary. Madaktari tunao, manesi tunao, watoa huduma tunao, vyombo vinanunuliwa na vinaendelea kuwekezwa. Sasa kinachohitajika sasa hivi ni mwananchi kufika hospitalini akiwa na uwezo wa kulipa, kwa sababu unaweza ukafika hospitalini unaumwa, diagnosis zipo, lakini hauwezi kumuona daktari kwa sababu kumuona daktari inahitaji pesa, kufanya uchunguzi inahitaji pesa. Bima ya afya kwa wote maana yake ni kwamba ni utaratibu ambao mwananchi atakata bima, atalipia mwanzoni kabisa kabla hajaumwa, na baadaye atapata matibabu yake mwaka mzima bila kutoa pesa. Utaratibu huu unamhakikishia kupata matibabu wakati wowote popote hapa nchini anapopata matatizo ya kuumwa. Lakini bima ya afya yenyewe na yenyewe inaenda kutengeneza utaratibu ambao utafanya vituo vya afya vitoe huduma vizuri, kwa sababu wateja wa bima watakwenda kwenye dispensary au kituo cha afya kinachohudumia vizuri, na hiyo itasaidia sana serikali kuona kwa nini watu wanaenda kituo X badala ya kituo Y. Kituo Y kuna huduma nzuri kwa watu au vituo wataanza kushindana. Mimi naitazama bima ya afya kwa wote kwanza kama haki ya msingi ya mwananchi, lakini kama njia sahihi ya mwananchi kupata kuweza kufikia na kupata huduma za afya zilizo sahihi.
Tunapoelekea kupata hiyo bima ya afya kwa wote, nikianza nayo mwenyewe kamishna, TIRA imejipanga namna gani kuweza kusimamia na kufanikisha utekelezaji wake ili hiki ninachokisema afya kwa kila mwananchi kiweze kufikiwa, sababu kumekuwa na malalamiko mengi kidogo, nitakupa mifano kadhaa, lakini mmejipanga namna gani?
Asante sana mtangazaji. Sisi mamlaka kwanza tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 20 kwenye kusimamia sekta ya bima. Tumekuwepo toka mwaka 1996 wakati nchi yetu ilivyoingia kwenye mfumo wa bima, mfumo wa soko huria. Kukawa na taasisi za bima kama hizi Medical Health Insurance na zingine. Kwa tumesimamia sekta hii kwa miaka 20, zaidi ya 20. Katika muda huo tumetengeneza wataalamu wa usimamizi. Kwa tuko tayari na wataalamu wapo wa usimamizi. Lakini ya pili, tumekuwa na miongozo ambayo tulishaitengeneza namna ya kuendesha biashara ya bima. Miongozo hiyo itaboreshwa kidogo baada ya sheria kupita kuzingatia umuhimu wa bima afya kwa wote. Lakini vile vile tumewekeza kwenye mifumo ya TEHAMA. Utakumbuka sisi katika nchi za Afrika Mashariki ni nchi pekee ambayo hatutumii sasa hivi kwenye magari sticker, tunatumia digital. Unaweza kuangalia bima yako kwa kutumia simu yako ya mkononi. Na hivyo hivyo tu hiyo mifumo itawekewa wataalamu wanaita modules za kusimamia bima ya afya vile vile. Na Tumekuwa vile vile na ofisi zetu kama nilivyotaja ambazo zimesambaa nchi nzima, ambazo zinaweza zikatoa huduma za kiusimamizi popote ambapo mwananchi yupo. Lakini mwisho kabisa tumepata sapoti kubwa sana kutoka Wizara ya Afya, kutoka serikali kuu na kutoka kwa wahisani wetu, wafadhili wetu duniani, kwamba tunaweza kushirikiana kuangalia namna gani tunaenda kuwekeza zaidi pale sheria itakapopita.
Asante daktari. Kuna mambo ambayo yamenifanya nikuulize mmejipanga vipi, kwa sababu katika maandalizi ya kipindi hiki nimepata maoni mengi kwamba hawa TIRA mpaka sasa ndio wanaosimamia hizi huduma, lakini inaonekana kama bado kuna mahali hawatekelezi wajibu wao ipasavyo. Kwa mfano, wakasema kuna ishu ya swala la majeruhi ambao wanakosa msaada, majeruhi wanaokosa msaada. Kwa mfano, anasema kazi mojawapo ni katika kuwasaidia hawa majeruhi kujua kwamba bima, pengine hawa ajali za barabarani, bima ambayo ni ya yule ambaye amemsababishia ajali ile inatakiwa kumhudumia, lakini wengi wanakuwa na changamoto moja, hawajui. Lakini pia kwa baadhi ya hospitali ambazo zinawatibu wa watu wanapoelekea kudai mahitaji yao, wanacheleweshewa au kutopata kabisa kutokana na masuala mbalimbali. Kabla hujajibu hilo, natamani mfamasia niambie hili lina ukweli kwa kiasi gani. Karibu.
Nafikiri moja ya jukumu ambalo wadau wa bima kwa ujumla tunalo ni kufanya uelimishaji na uelewa wa bima. Pamoja na kwamba juhudi zinafanywa za kuleta hizi huduma za kusogeza, lakini tunaweza tukakubaliana bado uelewa wa bima, unaweza ukaipataje, inafanyaje kazi, haki zako ni zipi? Kwa sababu pamoja na kwamba kunaweza kukawa na regulator kama TIRA, ndio, lakini mtu wa kwanza wa kuweza kudai haki ni wewe uliyepatwa na shida au uliyopata na maswaibu. Tunasema wewe ndio unaweza ukainitiate claim, wewe ndio unaweza ukainitiate madai. Lakini unaweza ukainitiate madai kama unaijua hiyo ni haki yako. Kwa hiyo nafikiri moja ya sehemu ambayo bado juhudi zinahitajika nyingi sana ni kuweza kutoa uelewa wa bima ya afya. Mathalani kuonyesha kwamba uelewa wa bima ya afya, ingawaje hata wale ambao wanazo bado ni mdogo, ni pale inapofikia mtu unakuwa na kadi ya bima ya afya, lakini ikifika mwaka umepita hujaumwa, mtu analalamika kwamba na kadi sijaitumia, si ndio? Sasa of course ni haki, unaweza ukasema nimelipa sijatumia, lakini hii inatuonyesha kwamba uelewa ule wa kwa nini nachangia kwenye bima ya afya katika jamii bado ni mdogo. Kwa hiyo nachoweza kusema inaweza kuwa ni lalamiko ambalo lina ukweli, lakini kwa nafasi kubwa sana linachangiwa na watu kutokuwa na uelewa na haki zao za bima. Wala ambao wanaelewa na wanajua na wana initiate madai, bima tunalipa. Yupo ushahidi wa madai mengi ya watu ambao wamepata ajali. Achana na ajali ya gari tu majeruhi, hata gari kugonga nyumba yako ukajeruhiwa uko ndani, yote wanalipa. Ndio maana sheria inasema ni lazima chombo cha moto kiwe na bima third party. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwa mtazamo wangu ni kuweza kusambaza elimu ya bima kwa raia waweze kuelewa haki na waweze kuzidai.
Nimelileta hili makusudi Bwana George kwa sababu nimelipata maeneo kadhaa katika kuuliza kusema mfano ni hawa majeruhi, lakini kuna hospitali zinadai mpaka mabilioni ya fedha. Utanisaidia mshauri kwenye masuala kama haya, masuala ya uelimishaji mnalichukulia vipi? Kwa sababu tunazungumzia bima na tunaelekea kwenye bima ya afya. Uelimishaji umekaa vipi? Kwa sababu mwisho wa siku atajibu mtu wa TIRA katika nafasi yao usimamizi.
Asante. Sisi kama Insurance Brokers na mathalan Tanzania Insurance Brokers Association, moja ya jukumu kubwa ni kutoa elimu ya masuala ya bima kama taasisi mwamvuli, lakini broker mmoja mmoja, jukumu la kumwelimisha mlaji kitaaluma ni kwamba kwenye bima tuna wasambazaji wa bima tofauti tofauti. Tuna insurance brokers, tuna insurance agents, tuna wanaitwa bank assurance, ni agents pia mabenki ambayo yanauza bima.
Tunayo makampuni kwa mfano ya mitandao ya simu ambayo pia yanahusika kwenye kuuza bima. Jukumu la agent mara nyingi kisheria ni kumwakilisha kampuni ya bima, lakini jukumu la insurance broker ni kumwakilisha mlaji. Na katika kumwakilisha mlaji kwenye biashara ya bima, maanake jukumu la kwanza ni kumpatia uelewa yule mlaji kuhusu huduma hiyo ya bima husika ambayo inatafutwa. Kwa matikio kama wataalamu mmoja mmoja au kama kampuni, tuna takriban wanachama 110 kwenye association, makampuni 110 ya insurance brokerage firms ambayo wanatoa elimu kwa taasisi, kwa vikundi kuhusu masuala hayo ya bima. Utaona mfano unaisikia huduma ya Tigo Bima kwa mfano. Hii ni bidhaa ambayo imeundwa na insurance broker wanaitwa Milvik, na wanafanya kazi kubwa sana ya kutoa hiyo elimu. Sisi kwa mfano kampuni yetu tumeungana na makanisa, tunatoa elimu ya masuala ya bima makanisani na kwenye vikundi mbalimbali. Utaona mabenki wamejitahidi wanao wanaingia kutoa elimu ya haya masuala ya bima. Kwa hiyo kwa sisi kwenye private sector, swala la kutoa elimu ya bima linapewa kipaumbele kwa sababu bima ni bidhaa ambayo ni complicated kidogo. Sio rahisi kama huduma za benki ambazo mtu anajua napeleka pesa yangu na nitatoa. Namna ambavyo bima imekaa ni tofauti, na hivyo jukumu hilo la kutoa elimu tunalipa kipaumbele, na haswa kwa bidhaa ambazo zina changamoto kama bidhaa hizi za mambo ya matibabu. Kwa nini? Kwa sababu hapo sio tu kampuni ya bima inahusika. Kampuni ya bima inapokea pesa, lakini anayeenda kutoa huduma ni mtu mwingine, ni third party, ni hospitali. Sasa tizama kwa mfano, mtu yuko hospitali anatakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini kama ana bima, ili afanyiwe upasuaji lazima kibali kitoke kampuni ya bima. Sasa kama huyu mtu hana namna yoyote ya kuwasiliana na kampuni ya bima, alafu pale hospitali hakuna utaratibu ambao ni mzuri wa kupata hicho kibali kwa haraka, huyo mtu tatizo linaweza likawa kubwa, mathalan anaweza akapoteza hata maisha. Lakini kwa mfano ukiwa unatumia sasa, umetumia insurance broker, inakuwa rahisi. Huyu mteja atapigia tu simu insurance broker wake, na broker atafanya haya mawasiliano kwa haraka na huyu mtu atapata huduma. Kazi ambayo mabroker tumekuwa tukiifanya tunaita handling of accounts, kwamba unahudumia wale wateja wako, akaunti zako, wakati wa tayari wanaendelea kupata huduma.
Sawa sawa.
Labda ndugu mtangazaji, kidogo
Karibu George, karibu sana Mfamasia.
nitolee ufafanuzi kidogo aliyosema Mheshimiwa Ensilim kuhusu huduma za afya pale hospitalini.
Ndio.
Amesema kama ruhusa isipotoka katika kampuni ya bima kuna uwezekano wa mtu, yes, wa mtu kupoteza maisha.
Isipopatikana.
Yes, nitaka niliweke vizuri kidogo kwa sababu katika kuhudumia mteja kuna mambo mawili. Kuna mtoa huduma hospitali ambaye inatakiwa azingatie maadili ya utoaji wa huduma kwa mgonjwa, lakini kuna financial mlipiaji wa ile huduma ambaye ni medical insurance. Kwa hiyo katika utendaji wa kawaida na katika matibabu yoyote ya emergency katika kuokoa uhai, maadili ya kutoa tiba hayasemi mtu asipewe huduma kama hajalipia wakati huo. Inatakiwa apewe huduma, afu akishakuwa salama then anaweza akafanyiwa madai. Kwa hiyo nataka ieleweke kwamba wateja wasije wakawa hospitalini wakasema wanashindwa kupewa huduma kwa sababu kampuni ya bima haijatoa kibali. Hiyo haviingilia.
Haijawahi kutokea mgonjwa anakosa huduma kwa sababu amekosa bima?
Kukosa bima na kibali ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana ya kibali kupata huduma fulani.
Haitakiwi hiyo hivyo. Kama imetokea basi nafikiri kuna wajibu mahospitali yanatakiwa yafanye. Haitakiwi mgonjwa akose huduma kwa sababu kibali hakijapatikana.
Asante sana George, nafikiri nakuelewa vizuri. Daktari Bagaya, ni wakati wako sasa. Kuna changamoto hizi za uelewa wameweka kwa namna ambavyo wanasema ni uelewa binafsi. Kwa mfano ili swala la majeruhi kutojua pengine haki zao, ama wale ambao wamesababisha ajali kutobanwa waweze kutimiza wajibu wao, likoje? Maana ni moja kati ya elimu tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote sasa.
Asante sana. Labda niseme jambo moja kwamba kwa ujumla, kwa sehemu kubwa sana watu wa huduma wetu wanalipa madai. Kama kuna madai 100, watu wa huduma wetu kwa assessment zetu za miaka 5 wanalipa kwa 95%. Yaani watu 90%, watumia watu 95 wanalipwa vizuri.
Watu watano wanaweza wakawa wanaingia kwenye changamoto ya kulipwa kwa haraka na kama inavyo, na sababu zinakuwa nyingi. Moja, kwa mfano kwa majeruhi, kwa mfano huo wa majeruhi, swala la majeruhi linakuwa ni unaweza ukacheleweshewa kidogo kwa sababu kuu mbili. Moja, inaweza wakati unagongana, lazima kwa sheria zetu tujue kama ni magari yamegongana, ni gari lipi lilisababisha ajali ili bima yake itumike. Kwa sababu magari mawili yana bima, hii ina bima kutoka kampuni hii na nyingine ina bima kutoka kampuni hii. Lazima polisi au mahakama ituhakikishie nani mwenye makosa. Huo muda sasa wa kujua baada ya ajali kutokea nani ana makosa ili tutumie bima yake, una mlolongo wake, una taratibu zake za kisheria. Kwa hiyo ucheleweshaji unaanzia hapo. Tukishampata huyu anayestahiki sasa kulipa, kuna sala la uelewa linaingia sasa, swala la kuleta vidhibitisho kwamba wewe ulikuwa msafiri kwenye hilo basi, na kama kuna ndugu zako basi wanaleta vidhibitisho, labda vyeti, sijui nini. Hizo documentation nayo zinaweza zikachukua muda mpaka kupata, kwa sababu hela ya bima ni kama tu hela ya benki. Huwezi ukafika tu pale kwa sababu labda unasema mimi na account hapa bana, nipe hela yangu. Lazima utatakiwa uwe na kadi, usaini sijui sehemu gani. Kwa hiyo zile documents zinapohitajika inaweza ikawa tena kidogo inachelewa, lakini kwa asilimia kubwa watu wanalipwa. Na mara nyingi huwa najaribu kuwaambia watu wa huduma wanapolipa watangaze, kwa sababu wanalipa kweli. Lakini wanapotokea matatizo ya watu 5 kati ya 100, kwa sababu yale 5 sasa yanatangazwa sana, kwa sababu 95 hawatutangazi. Lakini hiyo haimaanishi tunyime haki za watu watano ndio wasema. Hao watu watano tunazidi kuboresha na tunawasisitiza kweli kweli, na tunaweka adhabu kubwa kwa wale ambao wanachelewesha kwa makusudi kutolipa watu wanaostahiki kulipa. Sheria zetu ni kali, na miongozo yetu ni kwamba ukishakubaliana na mtu kwamba mimi sasa nitakulipa kiasi hichi, haitakiwi ipite siku 45 hujamlipa, na zinazingatiwa. Kwa hiyo kwa majeruhi kama walivyosema wenzangu, kweli asilimia 95 watu wanalipa. Wao watano wanaopata matatizo inaweza ikawa ni tatizo la kielimu ambayo tunaendelea kusisitiza watu wa huduma wetu, kwanza watoe elimu kwa yale malipo wanayolipa sana, lakini vile vile watoe elimu kwa wananchi ambao bado hawajui viambatisho vinavyotakiwa na vitu kama hivyo. Na sisi mamlaka tumejitahidi sana kuwa karibu na wananchi, na pindi anapopata matatizo yote akija ofisini kwetu atahakikishiwa kusaidiwa kutoa namna ambavyo anaweza kudai madai yake.
Pengine elimu imekaa vipi Dokta, katika kuelimisha niite walaji ama wateja wale ambao wana bima mbalimbali, kwa sababu TIRA ni wasimamizi wa bima na sasa tunazungumzia juu ya bima ya afya. Pengine mtu anaweza kawa amechangia au anachangia lakini hajui kwamba huduma hii naweza nikaipata. Kwa mfano Bwana Anselm hapa amezungumza habari ya huduma fulani ya simu kupata bima. Mwingine nimeshashuhudia anaweza kawa ameingia lakini anastahili kupata huduma fulani, hajui kwamba sasa ndio wakati mwingine wa kupata ama hatua za kuchukua ili aweze kupata ile huduma. Nini mnafanya? Na kuuliza hivi kwa mfano ambao umeutoa wa ajali. Kwa mfano ajali imetokea, huyu aliyepata ajali hajui haki zake, lakini TIRA ndio anaosimamia huduma zote za bima, na huyu ambaye amesababisha ajali amekata bima, anabanwa na sheria gani kumlazimisha kumlipa yule, au mpaka yule aliyeumia alete malalamiko?
Asante sana, na napenda tu nieleze jambo moja hapo kwamba kwanza tunashirikiana na mamlaka kama tatu hivi katika eneo hili la bima. LATRA ambao wanatoa leseni kwa wasafirishaji wa nchi kavu, lakini watu wa pili ni Polisi. Ajali zote zinazotokea Tanzania, polisi lazima wahusike kutoa taarifa na kuripoti. Sasa vile vyombo vinaweza vikawa vimesajiliwa na LATRA au vimesajiliwa au havijasajiliwa. Kama havijasajiliwa inabakia polisi na sisi. Sasa kwa wananchi ambao wamepata ujeruhi lakini hawajui, taarifa ya kwanza wanapata kwa traffic. Akishachukua sehemu ya kwanza ataenda polisi. Na watu wa kwanza kufika pale ni polisi. Kwa polisi mara nyingi wanatupa ushirikiano na tunawasaidia wahanga. Lakini na wao polisi vile vile wanatoa elimu kwa wahanga, kwa sababu polisi wakifika kwa madai kutafuta documentations wanasaidia. Lakini sisi vile vile tunashiriki kama mamlaka kutoa elimu kwa polisi kama wadau wetu wakubwa katika mpango huu. Na hivi karibuni tumeingia makubaliano na LATRA kwamba magari yao hasa ya abiria yanapopata ajali, basi moja kwa moja yatambuliwe na mfumo wetu, na hapo hapo watoa huduma wajue kwamba ajali imeshatokea, gari limesajiliwa na LATRA, lilikuwa na watu wangapi, na huo utaratibu sasa wa kulipwa uwe tu unaanza hata kabla huyo mtu hajaja, kwa sababu unapopata ajali unategemea watu watakuja kudai. Kwa ni waahidi tu wa Tanzania kwamba mifumo yetu ya polisi, LATRA na TIRA zikianza zinategemewa kusomana mwisho wa mwaka huu, na zikishafikia hapo, ajali ikitokea utaratibu wa malipo unaanza automatically. Wewe ukifika unakuta watu walishafanya zile requirements za mwanzoni.
Asante daktari, nitarudi tena kwako. Na tukiutazama muswada ambao sasa unahusu bima ya afya kwa wote, mwanzoni ulipoletwa kulikuwa na baadhi ya mambo hasa ambayo yalikuwa yamefungamanishwa na mambo mengine ambayo yalikuwa yametolewa ufafanuzi, yakarudi yamebadilishwa. Pengine mtazamo huu ukoje, na pengine kwa sasa ambavyo umewekwa mnautazamaje? Nikikuuliza mshauri kwanza.
Dhana ya kufungamanisha huduma nyingine na bima ya afya ina lengo kuu moja.
Kwa mfano, kabla hujaendelea, kuna mtazamaji ambaye pengine labda nitakuwa nimemwacha anaposema kufungamanisha. Wakati wa kupata bima hii ya afya kwa wote, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa bila kuwa na bima ya afya huwezi kuvipata, leseni na vitu vingine kama vile. Baadaye vimekuja kuondolewa, na hivi ambavyo namuuliza mshauri kwamba sasa baada ya kurekebishwa pengine anaonaje na pengine nini pengine anashauri cha kufanyika.
Sawa, nilikuwa nasema dhana ya kufungamanisha, lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba unapata watu wengi kadiri inavyowezekana kuingia kwenye mfumo wa bima. Na ni kwa nini unataka watu wengi au wote waingie kwenye mfumo wa bima? Ni kwa sababu ukiacha ikiwa wazi, kila mtu akiamua kwa ilivyo na kwa tunavyoona sisi tulio kwenye sekta bima leo hii, watakaoingia asilimia kubwa ni wale ambao tayari ni wagonjwa au wana mgonjwa. Na ikitokea hivyo, unajua dhana ya bima ni kwamba mnachangia kidogo, unachangia kidogo, alafu ukipata tatizo then kiasi kikubwa kinatumika kutatua tatizo. Sasa ikiwa wengi ambao wanaingia wanachangia kidogo, lakini wote wanatakiwa kutumia, na kwenye afya ndivyo inavyokuwa, wengi wanaoingia wanakuwa wanatakiwa kutumia, then unajikuta mfuko unashindwa kuhimili. Kwa hiyo mtashindwa kulipa madai, watu watashindwa kupata hizo huduma. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni tunawezaje kuwapata Watanzania wengi waingie kwenye hii bima ili mfuko uweze kutoa hiyo ahadi ambayo inatolewa na bima ya wao kuweza kupata hii ahadi ya kupata huduma za matibabu bila kulipia baadaye au kulipia dirishani, out of pocket payment. Sasa of course kumekuwa na concerns nyingi, lakini mimi kama mtaalamu nilikuwa nalitizama kwa upande mmoja tu. Je, namna tulizozitumia zinafikia idadi gani ya watu? Kwa mfano sisi kama wataalamu ambacho tunashauri, tunatakiwa tuangalie sehemu ambayo tutapata idadi kubwa sana, idadi kubwa zaidi ya Watanzania. Kwa mfano najua mathalan 90% ya Watanzania wanatumia simu. Tukiweza kutumia simu kama njia ya kuwapata Watanzania wengi zaidi, Then tutaweza kufikia hiyo idadi ambayo tunahitaji kwa uharaka, kwa sababu ukitizama leseni maanake mpaka wanaofanya biashara. Ukiangalia idadi ya biashara kwa tafiti zilizopo nafikiri na study ya SME FSDT kwa inaonyesha tuna SMEs kama milioni 3 au wafanyabiashara wa kati na wadogo. Ukijumlisha labda na wakubwa hapo watakuwa wachache, sifikiri hata kama wanaweza kufika 500,000 labda mathalan. Kwa hiyo ukiangalia katika population ya watu milioni 60, labda kwa leseni una labda watu milioni 3 na 500,000, ambao ni asilimia kidogo sana. Ukija kwenye NIDA na hizi nyingine na hizi nyingine, kwa roughly labda utakuwa na watu milioni 10 ambao utawapata kwa hizi leseni, vibali, pasipoti na kadhalika. Lakini kwa mfano ukiamua tu simu leo, mtu hawezi kutumia simu yake bila kuwa amelipia siku hiyo kiasi chake cha bima, labda ni shilingi 10 kwa siku, then moja kwa moja watu wanaweza wakalipia kwa wepesi mfuko wa bima kuliko kutumia au kufungamanisha na hivi vitu vingine. Na kwa sababu simu tunazitumia na gharama yake tunalipa kidogo kidogo kwa siku, basi itakuwa hata wepesi kwa wananchi kutumia. Nimechagiza nikatoa na mfano mwingine ambao ni wa unaweza kuwa sio serious sana, lakini kwa mfano sisi hapa Tanzania national accounts zetu zinaonyesha tunatumia takriban trilioni 7 kwenye matibabu, lakini kwenye alcohol tunatumia trilioni 12 kwa mwaka. Kwa tukiona namna gani tunaweza tukafungamanisha kwa mfano matumizi ya alcohol na kuchangia kwenye bima ya afya, tunaweza tukapata kiasi ambacho ni significant, kwa sababu ukilinganisha hizi akaunti mbili unaona hii moja ni mara mbili, alcohol ni mara mbili ya matibabu. Kwa unaona inaweza ikakuchangia kiasi kikubwa. Na kwenye economics tunazungumzia kuhusu habari ya market failures na sin taxes, kwamba serikali inaweza ikaintervene na kutoza kodi kwenye vitu fulani ambavyo vinaathiri afya za wananchi wake ili kutibu au kutoa huduma fulani ambayo inaboresha afya ya wananchi wake. Kwa mfano vitu kama vinavyoleta haya magonjwa yasiyoambukizika NCDs, ambayo imekuwa ni tatizo kubwa ambalo hata wenzetu wa NHIF walisema ndio ilisababisha mfuko ukayumba. Tunaleta biskuti, pipi na bidhaa kama hizo nyingi sana kutoka nje, na hizi zina sukari nyingi na consumption yake inaongezeka nchini. Ukitoza kodi kwenye bidhaa kama hizo ambazo zinapelekea tatizo fulani, ukatumia ile kodi kwenye kutatua hilo tatizo, unakuwa umeusaidia uchumi na umeusaidia mfumo wako. Kwa hiyo hizi ni namna ambazo tunaweza tukazitizama sasa katika kuboresha kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote.
Anselmi, nikushukuru sana kwa mawazo hayo ya namna ambavyo pengine yakitekelezwa yatapunguza gharama kubwa sana kwa Mtanzania ambaye ndio tunamwangalia aweze kupata bima ya afya kwa wote. Mtazamaji na msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea kujadili juu ya kuelekea bima ya afya kwa wote. Nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji?
Hatua muhimu ni usimamizi. Usimamizi kwa sababu kumekuwa na malalamiko. Kwa hiyo jambo kubwa kama hili linatakiwa lisimamiwe, kwa sababu mwisho wa siku wale wanaenda kutafuta huduma wanataka kupata huduma bora. Na usimamizi una manufaa sio tu kwa wale wanaohitaji huduma, hata wale wanaotoa huduma. Kuna maeneo unakuta mambo hayako vizuri. Kwa hiyo usimamizi ni jambo zuri pia, kwa sababu litaiondolea serikali tatizo la kulalamikiwa na wananchi. Lakini ukiangalia mswada ulivyo, yule aliyepewa kazi ya usimamizi ambaye ni TIRA bado hajawa tayari kwa kazi hiyo. Anasema hajawa tayari kwa sababu TIRA kuna mambo anafanya vizuri sana, na najua amefanya vizuri sana kwenye kuwadhibiti brokers na maagent wa bima, fanya vizuri sana kwenye kurudisha biashara zilizokuwa zinaenda nje kama za magari tunayoagiza, kafanya vizuri sana kwenye maeneo ya reinsurance, watu walikuwa wanakuja na hand briefcase hapa wanapewa biashara kubwa. Lakini eneo hili la afya nachelea kusema kwamba anahitaji kujiandaa. Anahitaji kujiandaa kwanza kuwasimamia wale wanaojihusisha na biashara ya bima za afya. Lakini ukiangalia ibara ya 27 ya mswada huu, kapewa pia jukumu la kusimamia vituo vinavyotoa huduma za afya. Hii sio sawa.
Hii kazi haiwezi kabisa, ni kazi ambayo pengine anahitaji miaka 10 kujipanga ili haiwezi. Pia tumeshangaa Wizara ya Afya inaachiaje jukumu muhimu kama hili ambao wamekuwa wakilifanya muda mrefu liende kwa mtu ambaye hana uwezo kabisa. Na hii ndio inayoonyesha ule ukweli kwamba mswada huu bado haujaiva kuletwa mezani kwa kuliwa, kwa sababu hata wasimamiaji wenyewe hawajajipanga. Lakini bima, mamlaka ya bima ya usimamizi wa bima TIRA, tuwape changamoto moja, wasimamie eneo la majeruhi wa ajali za barabarani na watu wanaokufa kutokana na ajali za barabarani. Ile makampuni ya bima yaliyotoa bima kwa vyombo vilivyowaumiza hao watu yalipe, kwa sababu malipo haya yatakuwa na manufaa mara mbili. Kwanza yanamsaidia mwathirika, mwingine anaweza akawa kabisa ana uwezo wa kufanya hata biashara, sasa ni hela nyingi, lakini anasaidia vituo vyetu vya kutolea huduma kurudisha gharama zao za kuwatibu hao watu, kwa sababu sera ya serikali, kituo chochote cha kutoa huduma hakiruhusiwi kumtoza hela mtu aliyeumia kutokana na ajali. Anatibiwa kwanza, akishapona ndio madai yanakuja. Sasa madai yanakuja kwa mtu ambaye hana uwezo wa kulipa, inakuwaje? Na kwa sasa ni tatizo la hospitali. Kwa mfano hospitali kama Moi ambayo ndio inatibu sana wagonjwa, majeruhi wa ajali za barabarani, inadai nadhani kwa mwaka karibu bilioni 3. Hela hiyo ingeletwa pale Moi, wangenunua vifaa tiba, wangeboresha huduma za afya kwa kiwango gani? Kwa hiyo TIRA atusaidie kwanza kaka eneo ambako ninajua hajafanya vizuri, uhakika huu nao kwa sababu ni eneo langu la utafiti. Asaidie watu waliopata ajali walipwe na makampuni ya bima, na hospitali zilizowatibu zirejeshe gharama za kutibu kupitia malipo hayo, kabla hajafikiria kwenda kwenye ile eneo ambalo hajajipanga.
Jua kabisa mswada huu endapo utapitishwa, ni vizuri kuweka nguvu zaidi upande wa vijijini, na ndio wanaohangaika sana kufikia kuuza mashamba. Lakini sasa ukiangalia hao wananchi walioko vijijini, huduma wakati mwingine zinakuwa sio nzuri sana. Vituo vya afya unaweza kukuta vina wahudumu watatu wanne. Sasa endapo itaongezeka, wengi watajiunga na bima ya afya, na huduma unakuta huenda kuna watumishi wa vituo vya afya wachache. Kwa hiyo malalamishi bado yatarudi pale pale. Kwa hiyo ningeomba serikali kwa kuwa inaingiza swala hili la bima ya afya iendelee kujipanga hata kwa vijijini, kuboresha zaidi vituo vya afya na huduma hizi za bima ya afya ili kuepuka watu wasije wakalalamika.
Inasikitisha kwa sababu unapoitwa kundi maalum, kundi maalum halieleweki vizuri. Kundi maalum hata bodaboda yumo. Sasa haikutenganishwa au haiainishi kwamba wazee kwenye makundi maalum, hakutajwa kwamba ni wazee, lakini wangetaja kwamba makundi maalum wakiwemo hawa. Mbona kwa watoto wa umri wa miaka 5 na akina mama wanatajwa? Ingekuwa ni vizuri kama na wenyewe wangetamka kwamba wazee nao wa kuanzia miaka 60 na kuendelea katika bima ya wote wawe katika msaada huo. Ipo hivi kama kimya kimya tu, kama tunasikia kama kitu kimya ambacho hakieleweki vizuri. Naomba ufafanuzi ambao ungetolewa kwa taifa zima.
Tumeona wananchi wengi, wanajamii wengi wamekuwa wakichangia majirani zao, hasa wale wenye maisha magumu punde tunapokuwa wamepata ugonjwa. Lakini kupitia bima ya afya hii mwaka mzima mtu anaweza kupata matibabu. Kwa hiyo hata wale wananchi wenye maisha magumu watatumia muda wao kuwekeza fedha zao kwa kufanya shughuli nyingine za uzalishaji, tofauti na kwenda kutumia gharama kubwa kwa matibabu kwa kipindi cha mwaka mzima.
Na mtazamaji wa ITV na msikilizaji kupitia Radio 1 na Capital Radio na unayetufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, karibu tena kwenye Kipima Joto ambapo tunazungumza juu ya kuelekea bima ya afya kwa wote. Nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji? Hapa studio tunaye Dr. Baghayo Saqware, yeye ni kamishna wa bima kutoka mamlaka ya usimamizi wa bima ambayo ni TIRA. Halikadhalika tunaye mfamasia George Mwita, yeye ni kutoka Baraza la Kampuni zinazotoa huduma za bima za afya chini ya chama cha kampuni zinazotoa bima nchini. Lakini pia tunaye Anselmi ambaye ni mwakilishi wa umoja wa washauri wa masuala ya bima, na nilikuahidi ya kwamba utafika wakati ambapo nitakukaribisha wewe mtazamaji na msikilizaji. Namba ya kutupata hapa studio ni 0767 444 701. Nairudia namba hiyo 0767 444 701. Na tafadhali unapopiga simu toa kabisa sauti katika runinga yako ama redio yako, tuwasiliane kupitia simu unayoitumia, vinginevyo kutakuwa na kujirudia rudia kwa sauti na hatutakuwa na mawasiliano mazuri. Mada yetu leo kuelekea bima ya afya kwa wote, nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji? Kabla ya kwenda mapumziko, ulikuwa unazungumza ndugu yangu mwakilishi wa umoja wa shauri wa masuala ya bima, lakini moja kwa moja sasa nirudi kwake Dr. Baghayo Saqware, kamishna wa bima. Umetoka kuwasikia Watanzania wakitoa maoni yao kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Nini mtazamo wako na pengine ni yapi ambayo unaweza ukajibu moja kwa moja?
Asante sana. Kuna mambo kadhaa ninaweza kutolea ufafanuzi. Moja ni swala la utayari. Kuna msikilizaji mmoja alizungumza utayari wa mamlaka kwenye usimamizi wa sekta ya bima, hasa maeneo ya bima ya afya. Ni watoe wasiwasi wananchi wa Tanzania, akiwemo msikilizaji wetu ambaye alizungumza muda mfupi uliopita. Kwanza, mamlaka ina uzoefu na wataalamu wa kufanya hivyo kama nilivyoeleza awali. Lakini pili, tumewekeza zaidi kwenye mifumo ambayo itatumika kusimamia. Lakini tatu, tunatakiwa kutenganisha kati ya kusimamia bima na kusimamia ubora wa hospitali. Usimamizi wa ubora wa hospitali utabaki kwa wenye hospitali ambao kwa sehemu kubwa ni serikali. Kwa hiyo Wizara ya Afya itafanya mambo ya ubora wa hospitali, wataalamu wake, vyombo, tabia za wataalamu kama ni mbaya wafukuze au waadhibu. Lakini sisi tunasimamia bima na wateja wa bima. Kama kuna taasisi inahudumia wateja wa bima, kwa maana hiyo taasisi kwa mfano za hospitali na nini ambazo zimekubali kutuhudumia wateja wa bima, sisi hapo tunaenda kusimamia ili tuangalie misingi ya bima inafuatwa, mteja wa bima haki yake inapatikana, ahadi iliyotolewa kwamba atatibiwa kwa kitita fulani inatekelezwa kwa mujibu wa sheria au msaada ambao unapelekwa. Kwa jambo hilo sisi tuna uhakika wa kulifanya, tunaweza kulifanya na tumejiandaa kulifanya. Kwa hiyo ni mtoe wasiwasi. Lakini eneo la pili lilizungumziwa kufika vijijini. Katika mswada huu mamlaka imepewa uwezo wa kutunga kanuni ambazo zitalazimisha au zitataka watoa huduma wafike vijijini. Kwa kuwa tunatoa leseni na tunasajili watoa huduma, tunaweza kuweka masharti ambayo yanaweza yakatuhakikishia kwamba mtoa huduma ambaye anapata leseni lazima amefikia viwango fulani vya ufikiaji au upatikanaji au usambazaji wa huduma zake kwa wananchi wa Tanzania, hasa wa vijijini. Kwa hiyo ni vile vile nimtoe wasiwasi msikilizaji wetu kwamba utaratibu huu wa usimamizi utaendelea kuboreshwa na tupo tayari kupokea maoni na mapendekezo ya wananchi kuanzia pale msaada utakapopita hadi utakapotekelezwa. Lakini kuna msikilizaji.
Samahani daktari, shikilia hapo hapo, tuna simu ya Benjamin.
Naam.
Tafadhali karibu, unisaidie, unatokea wapi Benjamin? Karibu.
Geita, natoka Geita.
Sawa, karibu sana kama una swali una maoni kutoka Geita hapo.
Kwamba
Benjamin kutoka Geita, tafadhali karibu, endelea.
nilikuwa nataka nichangie kuhusu bima ya afya hii.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Bima ya afya hii kweli ni kitu kizuri, lakini shida inakuwa mtu anapokuwa na shida ya anaumwa, anatakiwa apate huduma. Inafika sehemu mtu anaenda na bima yake, lakini huduma zinakuwa hazipo. Mara utaambiwa dawa haipo, mara utaambiwa hii huduma hapa hamna. Sasa hii wanaotuletea hii tena ya 340,000 hii yenyewe itakuwaje?
Daktari Saqware, karibu.
Asante sana msikilizaji wetu kutoka Geita. Katika mswada huu tumeonyesha au serikali imeonyesha kwamba na imetuhakikishia kwamba usimamizi utakuwepo kuhakikisha kwamba huduma hasa maeneo kama huduma za dawa, huduma za matibabu mengine yataboreshwa. Lakini kizuri zaidi ni kwamba sasa kutakuwa na msimamizi. Kama mtoa huduma amefika mahali hatoi huduma kwa mteja wa bima mwenye kadi, atasimamiwa na ataelekezwa na atapewa. Mteja anaweza sasa akatoa taarifa na mtoa huduma akashughulikiwa, akawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Daktari, unasema sasa kuna msimamizi, kwani mwanzoni hakuwepo? Si ni TIRA?
Na mwanzoni kwa bima ambazo si za bima binafsi zilikuwa zinasimamiwa moja kwa moja na wizara, lakini kwa sasa kwa mswada huu tutakuwa tunasimamia skimu za bima za umma pamoja na skimu za kampuni za bima za binafsi, kama ambavyo kampuni za bima binafsi zilikuwa zikisimamiwa tangu awali. Na huko sijaona shida kubwa kwa wateja wetu wa bima za binafsi.
Karibu Bwana George.
Kuongezea kidogo kwa aliposema kamishna, moja ya manufaa makubwa ambayo nayaona kwa kuja kwa mswada wa bima ya afya kwa wote, kwa sababu serikali inaweka mazingira, lakini linapokuja hili linakuja na mnyororo wake. Mathalani, uwekezaji wa huduma za afya maeneo ya vijijini si mkubwa sana sasa hivi. Na moja ya sababu ambayo naweza nikaiona ni kwa sababu uwezo wa kuweza kugharamia gharama za huo uwekezaji kule vijijini hamna. Kwa hiyo inapokuja mswada wa bima ya afya kwa wote, ambapo kila raia atakuwa na bima, ana uwezo wa kulipia, hata sekta binafsi itapeleka jicho sasa kupeleka huduma na kusogeza karibu na kuweka uwekezaji, kwa sababu sasa ina uhakika kwamba raia wana uwezo wa kulipia zile gharama. Kwa hiyo naamini katika mtazamo wa muda mrefu huu mnyororo wa thamani pia utapelekea uwekezaji kuongezeka katika kutoa huduma huko vijijini. Lakini moja ya maoni ambayo sisi makampuni ya bima pia ambayo tulikuwa nayo, ili huu mswada unapokuja, wateja wanapokuwa wanakata bima kwetu ili waweze kuzipata mpaka vijijini, hatuwezi kukwepa ukweli kwamba moja ya mdau mkubwa ambaye anatoa huduma za afya mpaka vijijini ni serikali. Serikali ndio yenye vituo vya afya ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, lakini vituo binafsi havijasambaa kiasi hicho mpaka ngazi ya vijiji. Kwa moja ya mapendekezo ambayo tuliyaomba kama anaweza kawa kwenye kanuni ni kufanya kwamba mswada ukishapita na wewe kituo cha afya cha serikali upo eneo fulani, basi iwe automatically kwamba mteja akija ana kadi ya bima ya afya kwa wote katika kampuni lolote ile atakayotokea, basi aweze kupewa huduma.
Naomba nikukatisha kidogo mfamasia. Tuna simu ya Manyerere. Karibu kutoka Dar es Salaam. Karibu.
Asante, asante, asante sana.
Karibu kama una swali au una maoni.
Hapana, mimi na maoni tu.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana kwa ajili ya hii subject ya leo, kuelekea bima ya afya kwa wote, nini umuhimu wa usimamizi na utekelezaji? Tunaona kwamba bima ya afya kwa wote imebebwa sana na National Insurance Fund. Ya National Health Insurance Fund imebeba sana ya hiyo subject ya leo, mbali na hizi private companies kama ambazo nyingine zina kama nilivyosema zina assist bima ya afya kwa wote, lakini kulingana na gharama za package Watanzania wengi hawawezi kuafford zile premium zao. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, maoni yangu kwamba mfuko huu wa taifa wa bima uende TIRA. Ukiangalia zile kampuni 26 za bima, NHIF haiko kule. Kwa hiyo TIRA hawawezi kuisimamia hii. It means kama haitasimamiwa na TIRA haiwezi kudeliver katika kile kiwango na viwango vya bima vya kimataifa. Watakuwa wanakwenda tu ki politics, watakuwa tu wanakwenda tu katika mazingira ambayo ni ya mazoea. Lakini kama chini ya TIRA, chini ya wataalam kama Mr. Saqware, Mr. Anselm na wengineo ambao ninawajua ni manguli wa insurance Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kabisa once NHIF itakuwa ni moja ya kampuni za bima, sio mfuko, wataweza kudeliver katika viwango ambavyo tunaweza tukafika ile dhana ya bima kwa wote kwa Tanzania. Ni hayo tu maoni yangu, asante sana.
Mwenyewe nakushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka umesikia, utapata muda wa kuweza kujazia hayo. George, ulikuwa unakamilisha. Ndio.
Yes, nilikuwa nasema hii mazingira ambayo inaweka serikali, of course na wawekezaji watakuja, kwa sababu sasa hivi kutakuwa na uhakika wa watu kuweza kulipia zile gharama za uwekezaji wa zile huduma. Kwa hiyo naamini hii ikija itanani, lakini nilikuwa namalizia kwa kusema serikali ni mdau mkubwa ambaye ana vituo vya afya katika maeneo mengi ya nchi. Kwa hiyo moja ya mapendekezo yanayopita huu mswada ni kwamba kwa ilivyo sasa hivi, ili kituo cha afya cha serikali kiweze kutoa huduma kwa wateja wetu, ni lazima tuingie nao mkataba. Lakini kama ikitamkwa moja kwa moja kwenye sheria kwamba ukishasajiliwa kama bima na umemsajili mtu ana kadi ya bima ya afya kwa wote, isisubiri mpaka sisi tuingie mkataba. Yaani iwe anaweza akapata huduma kule vijijini na madai yakaja sisi tukalipa.
Umezungumza juu ya huduma, nimekumbuka kitu kimoja wakati wa maandalizi haya. Katika mswada kuna mtu alizungumza juu ya kutokuwa na huduma ya kuangalia afya yako. Huwezi kupata huduma ya kuangalia afya yako, ni mpaka uumwe ndipo unaenda kutibiwa. Hili limekaa vipi kama mfamasia?
Okay, nafikiri tunaangukia kwenye sehemu ambayo tutaendelea kutoa elimu katika bima ya afya. Kama ilivyo bima yoyote ile. Bima ina lengo la kukinga wewe unapopatwa na madhara, ndipo bima inakuja kukinga. Kwa hiyo katika hili la kufanya tuseme medical check up, wakati tunasema ni moja ya added values ya benefits, lakini sio fao la msingi la bima, kwa sababu unapokuwa unafanya check up unaenda ni mzima, haumwi. Kwa hiyo tunaita ni added values. Kwa hiyo mteja anapokuwa ananunua kitita cha bima, vitita vinatofautiana. Vipo vitita ambapo vina hilo fao la kuweza kufanya check up, vipo vitita ambavyo havina. Kwa hiyo anapokuwa anahitaji mahitaji ya bima, pia lazima aeleze anahitaji mahitaji ya bima yapi, kwa sababu kwa mfano ipo mpaka fao la kulipa mkono wa pole umefariki. Kwa hiyo nafikiri ni swala la elimu, ni fao ambalo lipo na linatolewa na bima za afya na wapo wateja ambao wanalitumia. Kwa hiyo ni swala la mtu anapotaka bima basi aweze kusema anahitaji aina gani ya kitita na aweze kupewa ufafanuzi na aweze kuchagua kitu anachokitaka.
Asante daktari. Kuna swala hili la kitita cha aina fulani na aina fulani, hili limekaa vipi? Kwa sababu tunatoa elimu. Kabla hujajibu hilo, tuna simu ya Raymond kutoka Morogoro. Raymond, tafadhali karibu.
Nabii Raymond kutoka Morogoro.
Karibu sana, nimekupata vizuri. Kama una swali una maoni,
Maoni yangu ni kwamba hivi tuna hospitali zetu za huku mitaani kama K1 na Mikumi, kwamba ukienda na bima yako pale unaambiwa ugonjwa wako ni mkubwa, natakiwa uchangie. Tunafanya fanyaje?
naomba urudie tena, wataalamu wanakusikiliza.
Yaani tunaenda, ni mimi ni mgonjwa, unafika hospitali za wilaya za wapi, unaambiwa kwamba bima yako wewe ugonjwa wako ni mkubwa, natakiwa uchangie, na kati hiyo sasa hivi wakati umeshachangia bima muda mrefu, inakuwa kuwaje?
Asante sana, tumekupata vizuri kabisa. Dr. Saqware, bila shaka ni eneo lako, uunganishe na ile swali ambayo nilikuuliza. Karibu.
Asante sana, asante sana. Labda nianze na maoni ya Manyerere na kuhusu NHIF isimamiwe na TIRA. Nimhakikishie kwamba mswada huu ndio unavyoelekea, kwamba NHIF itakuwa Kuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bima kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha hifadhi ya jamii. Lakini itaendeshwa kibima na itafuata zile standards za kimataifa kwa maana ya kuangalia uhimilivu, ustahimilivu na kutoa huduma ambazo mteja wa bima anaridhika nacho. Na nikubaliane na ndugu yangu George kwamba tukishapitisha hii sheria kama nchi tunaweza kujikuta tumeongeza wawekezaji kwenye sekta ya afya, hasa kwenye vituo binafsi. Na ni kweli kwamba vituo vya afya vya serikali vitaruhusiwa kikanuni kutumia bima za bima binafsi, wateja wa bima binafsi kwa maana hiyo. Na kwenye vitita kuna vitita vya msingi, vitita standard na vitita vya ziada. Kwa mteja ataamua atapata vile vya msingi kwa mchango wake, lakini akitaka vya ziada kama alivyosema, unaongeza ka kitu kidogo unapata, na makampuni ya bima anakupa hicho kitita cha ziada, lakini kitakuwa kinasimamiwa na kupata idhini ya mamlaka.
Daktari Samani, katika hilo hilo, hiyo nyongeza vitu ambavyo mtu anaweza akalipia ni pamoja na hii bima ya afya kwa wote ama ni hizo kampuni nyingine?
Ni kwenye hii bima ya afya kwa wote kuna vitita ambavyo unalipia na unapata hizo huduma
Hii kiwango cha wote cha kawaida 300,000 kama itapita.
cha wote kama mfano, kwa mfano kwa sasa tuna kwa mfano rahisi, kwa lugha rahisi, huduma ambazo wanazitoa sasa hivi NHIF kwa wateja wao ndo zinaitwa standard, na hizo huduma zinatibu karibia 96% mpaka 97% ya magonjwa yote ambayo yanajulikana na Wizara ya Afya. Sasa kama utahitaji vitu vya ziada, kuna kitita cha ziada ambayo mwajiri wako au wewe mwenyewe unaweza ukajiongezea kwenye ile basic. Lakini watu wengi sana kwa zile standard, ile kitita kilichopo inatosheleza na ni kiwango cha juu sana cha matibabu ambayo mwananchi anakuwa anapata. Kwa sababu kama unatibiwa, kama una kadi ya bima ya afya kwa wote kwa msingi wa hii sheria, ukiwa Kyela unaweza ukatibiwa, ukiwa Bunda unaweza ukatibiwa, ukiwa popote Tanzania umesafiri kikazi, unabeba tu kadi yako unatibiwa ukipata maradhi popote. Kwa hiyo ni kitita kizuri kwa bei nzuri nchi nzima na kwa watu wote. Naam.
Asante daktari. Bila shaka mtanipa fursa pia niweze kusoma ujumbe ambao huko hapa studio nimetumiwa kutoka kwake Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania. Yeye anasema taifa lenye afya linastawi kiuchumi pia, ni jambo la heri kuwekeza kwenye afya. Boms Junior yeye anasema ni muhimu, serikali inatakiwa kuisimamia kwa usahihi kwa kila Mtanzania. Anazungumza kwamba bima ya afya kwa wote ni muhimu. Straton Masi yeye anasema bima ya afya kwa wote ni mzigo kwa wananchi. Kwanza kama wameufilisi mfuko A na sasa hakuna kitu. Leo tunaambiwa tuchangie kwenye mfuko mwingine wa bima. Vipi tuiamini serikali kwamba nako huku hatupigwi? Mimi naona bima ya afya kwa wote haina afya kimantiki kabisa. Hii utanisaidia kujibu daktari, kwa sababu bado kuna watu wanaona kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Nina simu kutoka Dar es Salaam. Ni nani tafadhali? Nina simu kutoka Dar es Salaam, karibu.
Asante. Mimi nitaka kuuliza,
Jitambulishe tafadhali, ni nani?
naitwa Oscar Jackson.
Ndiyo, Oscar, karibu kutoka Dar es Salaam. Kama una swali au una maoni,
Bado nina maoni pia na swali.
karibu Oscar.
Asante. Nilikuwa nauliza kwamba kwa Watanzania tulio wengi, baadhi wana watoto zaidi ya labda watano, sita mpaka saba, lakini moja ya kitu nilichosikia ni kwamba kitu cha msingi kinabeba jumla ya familia yenye watu sita, kwa hiyo 340,000. Sasa je, hawa ambao watakuwa na familia inazidi watoto hao, kwa mfano Baba na mama na watoto 6, jumla anakuwa 9. Itakuwaje kwa familia kama hiyo? Lakini pia bei elekezi hiyo 340,000 bado kwa Watanzania walio wengi kwa kulipia kila mwaka, nafikiri bado bei ni kubwa. Kwa mfano bima hii kwa ajili ya watoto ya 50,400 bado Watanzania walio wengi wameshindwa kulipia kila mwaka. Anaweza kalipa mwaka huu alafu mwaka unaofuata akashindwa kulipia na ikawa ameshindwa mpaka pale. Je, hamuoni kwamba hiyo 340,000 ni bado ni bei kubwa kwa Watanzania wa hali ya kawaida?
Oscar, asante sana.
Nakushukuru sana.
Moja kwa moja nilete kwako kamishna.
Asante sana. Nianze na kwenye message kulikuwa na wale wengine waliotupongeza, tunashukuru sana kwa kuona umuhimu wa bima ya afya. Lakini kuna msikilizaji alisema huu utakuwa ni mzigo na
Straton Masi.
Nimtoe wasiwasi msikilizaji wetu kwamba hakuna mfuko unaenda kuanzishwa upya. Mfuko wa NHIF upo na haujawahi kufilisika. Na una reserve ambazo zinatosha. Kilichopungua kinachoelezwa ni reserve na sio mfuko. Reserve ni ile mtaji wa ziada. Ilikuwa inaelekea kama kupungua, lakini mswada huu hauendi kuanzisha mfuko wowote mpya. Unaenda kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma za bima ya afya. Mfumo na mfuko ni vitu viwili tofauti. Mfumo maana yake ni kusema sasa Tanzania ukitaka bima ya afya, ukitaka huduma za afya, utatumia bima kupata huduma ya afya. Utalipia kabla ya kuumwa. Na kama wote tutafanya hivyo, kutakuwa na mifuko kutakuwa na mfuko wa umma NHIF na mfuko mwingine ambao waziri ataona anaweza kuanzisha au serikali, utakuwa ni mfuko wa umma, na kutakuwa na kampuni za bima ambazo zipo zitasajiliwa na zingine ambazo zitakuja kusajiliwa, zitatoa huduma za bima afya. Kwa hiyo ni mfumo. Sasa mwananchi anachagua aidha atumie mfuko wa bima ya afya wa umma au atumie kampuni za bima binafsi zenye leseni kutoka kwa mamlaka ya usimamizi. Kwa hiyo uchaguzi umeongezwa, mfumo umeboreshwa kwa mwananchi kuchagua atumie bima ipi. Lakini kuna msikilizaji Oscar alisema swala la kaya, kama ana watoto zaidi ya 6, kweli sheria yetu inasema, sheria hii inapendekeza kwamba kutakuwa na namna mbili. Namna ya kwanza kutakuwa na kaya, na kama ni unapata matibabu kupitia mfumo wa kaya, kaya ni watu wasiozidi 6, baba, mama na watoto. Unaweza ukachukua wengine kama hauna watoto wanaofika, lakini wasizidi watu 6. Sasa kama watoto wako wamezidi 6, kuna namna mbili. Unaweza ukatengeneza kaya nyingine, ukawa na kaya mbili, kaya ya watu 6 na kaya zingine ya watu 3, au ukawa unawanunulia kwenye mtu moja moja, kwa sababu mfumo wa kununua moja moja nao unaruhusiwa, yani kadi kwa ajili ya mtu yule aliyeongezeka.
Kwa hiyo ukiwa na kaya nyingine pia unakatwa mara nyingine pia.
Na ndio maana huu mfumo umeruhusiwa kuwa na kaya mbili tatu, kwa sababu sisi katika jamii yetu kuna watu wanawake 1, 2, 3 mpaka 4, sio? Sasa kama ana watoto kwa kila mke, anatengeneza kaya kwa kila mke. Ndio maana ya sheria iko flexible namna hiyo.
Sawa, nimekupata vizuri kabisa. Oscar aliuliza pia juu ya gharama. Gharama ni kubwa.
Bei elekezi itawekwa na kanuni, itawekwa na waziri kupitia kanuni. Na hiyo gharama aliyokuwa anazungumza 340,000 bado hazijathibitishwa, ni studies tu zimefanywa. Lakini sheria ikipita, waziri atakaa na wataalamu wake na wadau mbalimbali, watafanya zile wanaita projections, watatengeneza.
Samahani kukatisha kidogo, tuna simu ya Milumbe kutoka Mwanza.
Karibu kama una swali au una maoni, Milumbe.
Sawa, ngoja niulize kidogo hapo.
Karibu.
Kulingana na maisha ndugu zangu yalivyo magumu, hivi kweli wananchi tutamudu hizo gharama? Kwa sababu mimi napiga hesabu kwa hao watu sita kwa kaya kwa 340,000, ina maana kwa mtu inamgharimu 56,600 kama 70 hivi. Sasa hali yenyewe ya uchumi tunaiona ndiyo hii. Hivi kweli mwananchi atamudu hizo gharama kweli, kama hata hali ya maisha mwenyewe tu hata kupata chochote ni shida? Mimi ndio nilikuwa nauliza tu hapo. Hata zile gharama za kununua hata hajaenda kupima, kwa sababu kuna sehemu nyingine hata mahospitali ya private vipimo ni 2,000, lakini mtu inamkosa hiyo 2,000 ya kwenda kuchukua vipimo vya kawaida, hata ile ya kununua dawa 3,000 inamkosa. Hivi kweli atapata 56,670 kulipia mfuko wa bima? Halafu ni muda mfupi tu kwamba kama nafikiri itakuwa kuanzia mwezi wa 7. Wakati huo wananchi tuna njaa, kupata tu hata kile kisado ni shida. Kweli tutaweza kweli kumudu hizo gharama kwa muda huu mfupi ambayo hiyo na mswada utapitishwa mwezi wa 7 kweli? Hiyo nilikuwa nauliza hivyo.
Kumbe kutoka Mwanza, kamishna, tusaidie hilo la gharama, amerudia hicho hicho.
Asante sana. Kama nilivyosema awali kwamba gharama mpaka sasa hivi hazijawekwa rasmi. Naamini kwamba waziri wa afya atapewa mamlaka kupitia kanuni, ataweka gharama ambazo zinaweza kuhimiliwa na wananchi wengi. Na katika mswada huu kuna mfuko wa afya ya msingi ambao waziri anauunda, ambao utakuwa unatoa huduma za afya kwa bei ndogo sana. Kama ambavyo matarajio yetu ni kama ambavyo CHF sasa hivi inatoa 50,000 mwaka mzima. So kati ya 50,000 60 unapata matibabu, lakini sasa haya matibabu yatakuwa ni mpaka mkoani kwa mfano. Kwa hiyo kuna watu watanunua ile ya kupata tu huduma za kuanzia pale kijijini mpaka mkoani, na wengine watanunua hizo standard. Kwa hiyo kila mtu atakuwa kwenye mfuko au mfumo wa bima za afya ili kufikia lengo la kuwa na bima afya kwa wote. Kwa swala la gharama nimhakikishie Milembe kwamba litazingatiwa na wizara kwa uangalifu mkubwa kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa wizara na wachumi katika nchi yetu.
So, kuna swala hili la kukadiria umelitaja kama mara mbili hivi. Mswada unamtaja waziri wa afya. Hili swala litakuwa chini ya waziri wa afya ama TIRA mtashirikiana na waziri wa fedha katika kudhibiti makusanyo?
Asante sana. Kwanza nieleze tu kwamba serikali ni moja na kiongozi wa serikali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wa kuandaa chochote, mashirikiano kati ya wizara mbili ya fedha na wizara ya afya yatakuwa ni ya lazima, kwa maana ya kukadiria, kuangalia hali za uchumi wa watu kupitia NBS na vitu kama hivyo.
Samahani, katisha kidogo, tuna simu ya Juma.
Yeah.
Juma kutoka Biharamulo. Juma, karibu.
Naitwa Juma Masankara, niko Biharamulo.
Karibu sana kama una swali au una maoni.
Ndiyo, nasema hivi, mimi binafsi halo.
Tunakusikia Juma, karibu, endelea.
Ndiyo. Mimi binafsi naanza kuwa na wasiwasi na wasomi wa nchi hii kwa sababu bahati mbaya ni kwamba tunashindwa kujua kwamba Watanzania tulionao ni wa aina gani. Tunajiangalia watu ambao tuna uwezo, tunafikiria kwamba tunawaunganisha na wale watu wasiokuwa na uwezo, tunafikiri kwamba na wao wanaweza huduma hizo. Nikiwaangalia hapo studio, naona hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akashindwa kulipa hiyo bima ya afya. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba jaribuni kwanza kufanya tafiti Ili tuweze kujua Watanzania wasiokuwa na uwezo ni wangapi, halafu ndio tuweze kuanza kujadili hili. Mimi binafsi nilikuwa naona kwamba hoja hii, mswada huu ungelisitishwa kwanza, tukafanya utafiti wa Watanzania tulionao, halafu ndio tukaja sasa kuleta mswada huu. Watanzania tulionao asilimia kubwa vijijini, hakika hakuna atakayeweza kulipa 340,000. Mchunguze kwa makini, mfanye utafiti. Yangu ni hayo. Asante.
Tafadhali endelea kuwa nasi. Asante. Bila shaka umemsikia Juma.
Asante sana Juma, nashukuru sana kwa swali lako. Kwa faida tu ya wananchi wengine, mswada huu una maeneo kadhaa ya kuzingatiwa. Moja ni maeneo la watu wasio na uwezo. Serikali itatenga fedha kwa ajili ya watu wasio na uwezo na kuhakikisha kwamba wanapatiwa na kulipiwa bima zao za afya. Na kila mwaka kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kutatengwa fedha kwa ajili ya kulipia watu wasio na uwezo. Na utaratibu wa utambuzi kama alivyosema Juma unafanywa kupitia taasisi zetu mbalimbali. Utafiti wa NBS unaonyesha 26% ya Watanzania hawana uwezo. Na hapo ndo serikali itakapoanzia kuwalipia watu wasio na uwezo. Huo ndo msingi wa mwanzo kabisa. Lakini utafiti mwingine utafanywa na watu wa ustawi wa jamii kujua watu gani katika vijiji hawana uwezo wa kulipia bima, na hao watapewa kipaumbele, watakuwa kwenye database au kwenye kanzi data ya serikali kama watu ambao watahitajika kulipiwa kadi za bima. Kwa hiyo msaada huu hauendi kumwacha mtu yote, Mzee Juma, nikuhakikishie, watawekewa fedha, watalipiwa, kwa sababu utaratibu huo unatusaidia wote. Kama wote tutapata kuwa na afya njema, kama alivyosema msikilizaji wa mwanzo, taifa lenye afya ni taifa lenye kuendelea. Kwa serikali itahakikisha kila mwananchi mwenye uwezo na asiye na uwezo anapata afya.
Labda tu kwa kuongezea, sababu limegusia swala la tafiti.
Tafadhali.
Tunauona mswada huu leo unazungumzwa leo, lakini shughuli ya mswada huu imeanza mwaka 1996 kwa hapa Tanzania, wakati tulipoanzisha Community Health Funds, bima za jamii. Na wataalamu mbalimbali wamekuwa wakishiriki na tafiti mbalimbali zimefanywa kubwa na nyingi za kuona ni namna gani za kupeleka bima, kutengeneza bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo watu wananchi ikiwemo Mzee Juma wawe na uhakika kwamba tafiti zimefanywa. Cha pili, mojawapo ya tafiti ambayo mimi mwenyewe nilishiriki ya hivi karibuni ni ya mwaka 2019 tukiwa Njombe. Moja ya jambo ambalo lilikuwa likisemwa mara kwa mara ni kwamba sasa wakati tunafanya tafiti ya CHF, hii bima ya afya kwa jamii, ni kwamba kuliko tulipe kiasi kidogo alafu niende hospitali niambiwe hii bima yako haiwezi kunipa hii, haiwezi kukupa huduma zaidi ya hizi za msingi hizi chache, ni bora niambiwe nilipe zaidi, hata kama nitauza jogoo wawili nyumbani kwa mwaka, nilipe labda zaidi shilingi 50,000 au shilingi 70,000 niweze kupata huduma ambayo ni ya uhakika. Hichi ni kilio cha wananchi wengi nchini. Na kama alivyosema daktari, sisi wa Tanzania tuna hii tabia ya kusema sisi hatuna uwezo. Lakini tafiti zinatuambia ni takriban 24% mpaka 26% wa Tanzania ndio Watanzania ambao ni maskini. Kwa mantiki hiyo tuna 75% ya Watanzania, 74, 75 ya Watanzania ambao wanaweza kuchangia huduma za matibabu. Utakumbuka pale mwanzoni nilisema mfano huu ambao nimependa kuwa nikirudia. Tunakunywa pombe kwa trilioni 12, huduma ya matibabu ni trilioni 7 kwa mwaka. Je, tunathamini starehe kuliko afya zetu? Je, tunaona ni bora tutumie zaidi kwenye starehe? Tuna mifano mingi. Tuangalie sisi huko kwenye jamii zetu, aina ya sherehe tunazofanya, aidha ni za kimila au ni hizi za siku hizi, maharusi tunayofanya, vijora na kadhalika na kadhalika. Je, hii michango, hizi vitu tunavyofanya, gharama yake kwa mwaka ni kiasi gani? Kama taifa inatusaidia nini?
Je, hizi pesa tukizipeleka kwenye afya hazitatusogeza mbele kama taifa?
Asante sana Bwana Anselmi. Nikirudi kwako mfamasia, natamani kufahamu katika maelezo ya awali nimegundua pia kwamba unashughulika pia na sekta binafsi. Bila shaka imejipanga vipi katika kuhudumia swala hili la bima ya afya kwa wote, kwa sababu kumekuwa na changamoto pengine kwenye upande wa serikali kuna uangalizi wa moja kwa moja, huku kwenye sekta binafsi maandalizi yako vipi ili tunapoingia tuingie kwa usahihi?
Of course sisi kama makampuni binafsi tumeshiriki toka hatua za mwanzo katika kutoa maoni kutoka ngazi za mwanzo mpaka na kutoa maoni katika kamati ya Bunge. Tumeshiriki kwa mwamvuli wetu wa chama cha makampuni ya bima binafsi yanayotoa huduma za afya, na tunajipanga kwa ajili ya kutoa huduma, na sasa hivi tuko katika hatua ya mjadala wa mswada wenyewe wa bima, maana haujawa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunajadili ili kuweza kuboresha uwe sheria, na baada ya sheria kutoka then zitakuwepo kanuni. Sasa zikishakuwepo kanuni na sheria, then sisi tunaweza tukaana miongozo ilipo, lakini kikubwa ni kwamba kama kampuni binafsi tunayo kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa zinawafikia walengwa wanaolengwa, na hasa tunajua asilimia kubwa zaidi ya 70% ya Watanzania wanaishi vijijini, na hii huduma ya afya kwa wote inawalenga pia hasa watu wa vijijini, kwa sababu ndio walio wengi. Kwa hiyo tunajipanga kwa maana ya kwamba kuna uwekezaji utahitajika katika hili, katika kuboresha mifumo kama nilivyosema mwanzoni, ili upatikanaji wa bima uweze kuwa wa tija, ili mtu anapoenda kupata huduma kijijini Tunduma, yule mtoa huduma anapopata kadi aweze kuwa na uhakika kwamba hii kadi ni halali na kweli ilitolewa na bima, ili tusije tukaingia katikati tukawa na matapeli. Kwa hiyo tunaliona na tunajua, tunasubiri sheria ikamilike. Tunaamini kwamba kuna uwekezaji mkubwa ambao utahitajika katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, lakini tuko pamoja na serikali na tunaunga mkono hizi juhudi ambazo zimeanzishwa.
Na
Nakushukuru sana. Ndio Anselm, naona nataka kujazia.
kwa kuongezea anachosema ndugu yangu, sekta ya bima kimsingi bima ya afya kwa wote inamlenga mtu wa kipato cha chini, na sisi kwenye private insurance tunaita micro insurance, bima za nafuu, bima ya gharama nafuu ambayo inamwezesha mtu kupata huduma za msingi. Huku kwenye private hizi huduma za bima za micro insurance tumeanza muda mrefu. Kuanzia mwaka 2013 tumekuwa na technical working group ya micro insurance ambayo inatizama bima za nafuu na za msingi ikiwemo bima za kilimo na bima za afya. Na tumekuwa na bima mbalimbali, makampuni mbalimbali ya bima yamekuwa akitoa hizi bima za nafuu. Kama utakuwa umewahi kusikia kuna bima ilikuwa inaitwa Afya Wote, ilikuwa ni kama 150,000 hivi kwa kaya. Lakini iliondoka kwa sababu ya kushindwa kujiendesha. Kuna bima ilikuwa inaitwa Afya ya Jamii, ilikuwa inapatikana kwa njia za simu, ilikuwa inaendeshwa na wenzetu wa Vodacom na watu wanaitwa Jamii Africa na Jubilee Insurance Company. Zimekuwepo bima nyingi kama nilitaja Tigo Bima ni nafuu sana, ni gharama kidogo hata wanalipia. Na kama hii niliyosema ni 200,000 kwa kaya ambayo sisi tunatoa inaitwa Afya Salama. Kwa hiyo sekta binafsi ilishakuwepo hapa kwenye kutoa hizi bima za namna hii, sio wageni kwenye kutoa bima za jamii au bima za msingi. Ambacho kinatofautisha sasa hivi tu ni kwamba kutakuwa kuna mwongozo wa kisheria ambao unaainisha ni mafao yapi yatolewe na hivi vitita au haya mafungu ya mafao yapi tuyaite ya msingi, yapi tuyaite ya kati na yapi tuyaite ya juu. Huo ndio tofauti unaokuja. Lakini katika mantiki ya utoaji wa huduma tayari sekta binafsi ulishakuwa hapo, tumekuwa tukitoa kama nilivyosema, kuna hiyo technical working group, kamati ya wataalamu ambao wamekuwa wakitizama hiyo maswala ikihostiwa na TIRA, lakini ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo ILO, wakiwemo FSDT, wadau wa sekta ya bima, wizara mbalimbali, na wamekuwa na uwakilishi kwenye hiyo timu ikifanya kazi mbalimbali kuhakikisha Watanzania wanapata hizi huduma za bima za bei za gharama nafuu.
Kwa kujazia
Ndio.
ili swala la gharama, ni muhimu, limezungumzwa sana.
Limezungumzwa sana.
Ni muhimu wakati tunalizungumza tuone picha ya uhalisia. Makadirio yanasema gharama ya matibabu kwa kila Mtanzania kwa mwaka ni wastani wa 130,000, ni kama dola 50 kwa kila Mtanzania. Ndio gharama ya kumtibu Mtanzania mmoja mmoja kama tukigawanya ile trilioni 7. Sasa tunapata wapi hii 130,000 ya kila mtu? Au kama tukisema watu walipe pungufu ya hii 130,000 ambayo ndio mapendekezo ya hesabu ambazo zinaonekana. Zimeonekana hesabu hizo za 340,000, 84, inamaanisha kuna gap itatokea mahali. Je, tunataka tufike mahali tuseme kwamba tunalipa bima lakini huduma hazitoshelezi au namna moja au nyingine? Sasa ilivyo sasa hivi kwenye hii trilioni 7 tuna serikali ambayo kwenye kodi serikali inatoa trilioni 2.6 kwenye bajeti yake kwa mwaka. Tuna wadau wa maendeleo ambao wanachangia trilioni 2. Lakini ukweli ni kwamba wadau wa maendeleo hawapo kila siku. Kuna wakati masharti yao yanabadilika, kuna wakati vipaumbele vyao vinabadilika. Siku akijiondoa inamaanisha ule mzigo kuna mtu atatakiwa ubebe. Je, kwenye kodi tunaweza kubeba huo mzigo? Je, kama wananchi tunaweza kubeba huo mzigo? Kiasi ambacho wananchi wanatoa mfukoni dirishani au hii pesa mfukoni ambayo inaenda kulipa hospitali ni trilioni 1.7 ambayo ni kama asilimia 24 hivi ya bajeti nzima. Alafu bima ni kama bilioni 700 ambayo ni asilimia 10 tu ya kiasi chote cha gharama za matibabu hapa nchini. Kwa mantiki hiyo, kama tusipoambiana ukweli wa kiasi ya gharama ambayo ipo mbele yetu na kutafuta namna ambayo sisi asilimia 75 tutachangiana kila mmoja, lakini pia kutafuta namna tofauti tofauti, sio lazima zote zilipwe kama cash at hand. Nilisema pale mwanzoni, kwa mfano kifungamanisha na
Nafikiri hii tutakuja kuliongea vizuri kabisa Anselmi, la gharama. Tutajikita hapo tu kwa sababu daktari, naona bado watu wanao 300,000 na pengine na bado kama wanavyosema kwamba haijafikiwa hasa taarifa rasmi kwamba itakuwa shilingi ngapi. Pengine itakapotajwa hiyo ndipo unaweza tukaangalia namna gani unaweza tukashauri tukaona nini cha kufanya. Muda unakimbia sana, nina swala kwako daktari, kwa sababu unatokea TIRA. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba TIRA kama inalemewa, pengine wangetafutiwa baraza jingine la kuweza kusaidia kwa watu katikati, kwa sababu kwa sasa hivi TIRA ndo wanaosimamia huduma zote, na kama zina changamoto malalamiko yaletwe kwenu. Sasa kama mkilalamikiwa nyie, mnaletewa tena nyie malalamiko, mtayatatua vipi? Mnaweza kujitolea hukumu nyie wenyewe?
Asante sana. Hakuna taasisi, labda kwenye hiyo ya sisi tukilalamikiwa, kuna ngazi tofauti ya kuilalamikia taasisi kama ya kwetu. Kuna Wizara ya Fedha na Mipango ambayo inatusimamia, kuna bodi ambayo inateuliwa na rais. Kwa hiyo sioni shida sana kwenye hilo. Labda nizungumze sisi tunashughulikiaje kama tunaona kama tumelemewa. Ni watoe wasiwasi. Mswada huu umetupa ruhusa sisi kuunda kitengo maalum au directorate maalum itakayokuwa inashughulika na bima za afya pekee, na wataalamu wake watatoka hapa nchini. Wanaweza kutoka Wizara ya Afya, wanaweza kutoka NHIF, wanaweza kutoka kokote, na wapo,
Kwa hiyo hilo lisiwe na shida.
halina tabu kabisa.
Asante daktari, muda unakimbia sana. Kwa sekunde 30 nitawapa nafasi tuweze kuhitimisha kipindi chetu. Tunazungumza juu ya kuelekea bima ya afya kwa wote, nini umuhimu wa usimamizi kwa utekelezaji? Nikianza nawe Anselmi, mwakilishi wa umoja wa washauri wa masuala ya bima, unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji kwa sekunde 30 hivi?
bima ni muhimu. Bima ni muhimu kwa sababu inatukinga na mambo ambayo hatutarajia yatatokea, lakini huwa yanatokea kwa sababu ya maisha yetu sisi ya binadamu. Na hii fursa ambayo serikali inatuletea ya kushiriki kwenye mfumo wa bima, sisi kama wananchi tutege masikio, tujihabarishe, tufahamu Tufahamu namna ya masuala yanayohusiana na bima, bidhaa zilizopo, lakini kujua pia changamoto zikitokea nifanye utaratibu gani, niende kwenye taasisi ipi ili niweze kutatuliwa tatizo langu. Lakini sekta ya bima ni muhimu tushirikiane, haswa kushauri namna tofauti tofauti za kuweza kufanya gharama iwe nafuu, kuiwezesha serikali iweze kufikia ile lengo kwa kutafuta namna nyingine za kuweza kujaziliza kile kiasi ambacho wananchi watakuwa itaonekana hawataweza kukifikia.
Asante sana Anselmi. Mfamasia George Mwita, tunamwambia nini mtazamaji na msikilizaji?
Kwanza nirudie kusisitiza kwamba sisi kama makampuni binafsi ya bima tunaotoa bima ya afya tuko bega kwa bega na tuunga mkono juhudi hii ya kuja kwa Universal Health Insurance kwa ajili ya watu wote. Lakini pili, niwahakikishie wananchi, sisi makampuni ya binafsi tunaotoa huduma za bima ya afya tuko tayari kuwafikishia huduma zinakofika, na hii sheria inakuja kutupa sisi nguvu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, moja ya kigezo kilikuwa kinafanya pia kuzuia sisi kufika ndani ni kitu ambacho katika kitaalamu tunasema kitu kinaitwa anti-selection. Unapokuwa hamna kitu kinachosema lazima kila mtu awe nayo, unapofanya maamuzi nani apate bima, utaangukia kumpa yule ambaye anaumwa. Kwa hiyo unakuta tulikuwa tunasajili watu ambao wanaumwa na wanalipia. Kwa hiyo analipia lakini yuko wodini. Lakini hii inayokuja sasa ambayo kila mtu anatakiwa alipie, basi maana yake ule mfuko una uwezo sasa wa kukusanya na kuwa na baki na kuweza kuhimili kulipa matibabu ya watu watakaokuwa wanapata shida ya afya.
Asante sana mfamasia. Kamishna wa bima Dr. Baghayo, unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji, hasa tukitazama bima ya afya kwa wote? Na je, ni wakati sahihi? Tumewahi, tumechelewa ama tuko sawa?
Asante sana mtangazaji, na kwa kuhitimisha tu niseme kwamba bima ni sekta ambayo inasimamiwa kitaifa na kimataifa. Ina kitu kinaitwa kanuni zake za kimataifa, international standards, zinazotakiwa kuendesha shughuli za bima. Kwa ujio huu wa bima ya afya kwa wote, miundombinu itaendelea kuboreshwa ya usimamizi, na niseme tu bima ya afya kwa wote ni hatua muhimu sana na fursa muhimu sana au uthubutu mkubwa kama taifa ambao umesimamiwa vizuri sana na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na ni waombe wananchi wa Tanzania tuunge juhudi hizi za rais ambazo zitakwenda kufanya mapinduzi kwenye tasnia ya bima, vile vile kwenye tasnia ya afya hapa nchini.
Nikushukuru sana Daktari Baghayo Saqware, kamishna wa bima kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Lakini pia nikushukuru mfamasia George Mwita kutoka Baraza la Kampuni zinazotoa huduma za bima ya afya chini ya Chama cha Kampuni zinazotoa bima nchini, na Anselmi Anselmi, mwakilishi wa umoja wa washauri wa masuala ya bima. Na nikushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umeshiriki pamoja nasi katika kipindi hiki, umepiga simu na umetoa maoni yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, bila kumsahau mratibu wa kipindi hiki cha Kipima Joto Sara Bakalalwa, mimi ni Isaac Mpayo nasema asante sana. Tafadhali endelea kutazama vipindi na kusikiliza vipindi vinavyoendelea. Asante sana, endelea kuwa nasi.